Naitwa Teopista Tadorius, mama mtoto. Nilipewa taarifa Jumapili kwa mtoto wangu yuko ICU, nikiwa Dar es Salaam nyumbani. Nikapanda ndege ya mchana, nikafika ICU, mtoto wangu hajiwezi. Mpaka jana asubuhi ndipo alipofariki bila kufumbua jicho. Nilipewa taarifa na baba yake, ndipo nikaja. Mtoto alikuwa anaishi na mimi kuanzia akiwa mdogo mpaka miaka 6, ndipo akamwomba baba yake amchukue na akasome, ampeleke boarding. Nikamwambia sawa, kwani asikae tu huku kwangu? Akasema hamna shida, mtoto aende shule. Nikamwambia sawa. Nikaona kwa sababu nisimnyime haki za msingi kwa baba yake, ngoja nimpe. Nikampa mwaka jana mtoto. Akaumizwa kwa mara ya kwanza mkono, akaletwa nyumbani, nikamtibu, akaja kumchukua tena. Na akimchukua mtoto na ni block kila mahali, simpati, mpaka nitumie namba za watu, mtu tofauti labda, na pia akisikia sauti yangu ana block. Nikakosa njia ya kumchukua mtoto. Ndipo aliponipa taarifa Jumapili kuwa mtoto yuko ICU amezidiwa sana, fanya haraka ufike hospitali Mount Meru. Anaishi na mama, anaishi na mwanamke.
Mama Kambe.
Ndio.
Na alikuwa na umri gani
Nani?
huyo mtoto wako?
Ana miaka 7. Hana chanzo cha kupigwa wala na kosa lolote. Majibu ya hospitali lilivyotoka wakasema mtoto amepigwa, ameumizwa sana na majeraha kila mahali na kitu kizito pia kichwani atakuwa amepigwa nacho. Majibu akasema mtoto ubongo umemwagikiwa na damu, umechanganyika na damu na kreki kwenye kichwa na majeraha mwili mzima. Mpaka sasa hamna jirani yoyote. Kwa kifupi wamesusa msiba. Tuko mimi na upande wa ndugu zangu, niko mimi na upande wa ndugu zangu. Jana amefukuza watu kusema hamna msiba wala mauaji, hamna kitu ambacho kimetokea. Baba mtoto ndio aliosema kwa majirani kote hakuna msiba wala hamna mauaji, na akawakataza kuingia ndani ya geti, na majirani walitoa ushahidi huko nje, wote waliongea kwa mtoto alikuwa anateseka sana, anaumizwa. Tungekuwa tunamjua mama yake, tungekuwa tunampa hizi taarifa, ila ndio hivyo, hatukuwa tunajua chochote. Maana baba mtoto kila mahali alikuwa anani block. Naambia kwa nini block nisimuone mtoto, nataka kumuona mtoto wangu, shida nini? Kuna baadhi ya shopping nafanya vitu nashindwa hata kumuona mtoto. Anaitwa Daniel Opio. Nimeishi naye miaka kama 7. Ndipo tukaachana, nikaondoka na mtoto. Nimemlea akiwa mdogo mpaka amefika hivyo alivyokuwa amemuomba mtoto, nikampatia mwaka jana.
Jina naitwa Francis Gilbert Bradburn, ni mkazi wa Engo Sheraton, mitaa ya kwa Malaiza. Kuna tukio limefanyika hapa ambalo ilikuwa linasemekana kwamba kuna mtoto alikuwa anaishi na mzazi wake wa kambo, na ni muda mrefu alikuwa amekaa naye, lakini alikuwa akimnyanyasa, akimpiga nini. Sasa kabla ya mtoto kufa alimpiga akamvunja mkono kwanza, lakini mtoto alikuwa yuko hapa hapa nyumbani, wakawa wanamuuguza nini na nini. Sasa siku mbili nyuma mimi sikuwepo, nilikuwa niko maeneo ya nyumbani, lakini nilivyokuja nikakuta amempiga yule mtoto ameshakufa tayari. Kwa hiyo tukaona gari la maaskari likaja likamchukua aliyefanya tukio, na ndo sasa hivi tuko kwenye pilika pilika za msiba. Baba jana kweli alitimua watu kwa sababu wanawake wa mtaa huu wana maneno sana, kwa hiyo walikuwa wanaongea ongea hapo ndani nini. Mwisho wa siku baba akashikwa na hasira akafukuza watu wote wakatoka nje. Sasa hivi hamna watu, ana wageni wake ambao wanawajua yeye, ndo wanafika wanaingia ndani wanaongea wanazungumza. Baba alikuwa amesafiri, alikuwa yupo, alikuwa sijui ni Dar es Salaam, maana ni mtu wa kutoka kwa muda mrefu. Ndio inavyojulikana, hata lafuzi yake ni ya Kikenya, hata muonekano tu mama, na hata pia baba nahisi ni Mkenya, lakini hatufahamu vizuri.